Baada ya kuzisoma na kuzijua hizi kinga tisa, lakini pia mkononi mwangu hapa nina kitabu hiki kinaitwa Kinga 15 dhidi ya uchawi na mashetani. Kitabu hiki ni kitabu pia muhimu sana ambacho hutakiwi pia kukikosa, kwa sababu tumezielezea kinga zote hizi kwa uzuri kabisa, tena kwa ufafanuzi wa lugha ya Kiswahili. Na kitabu hiki kinapatikana, ukikitaji utakipata kwangu, lakini pia kinapatikana katika maduka ya vitabu vya Kiislamu. Kwa mfano, ukienda pale msikiti wa Mtoro, ukienda Ibn Hazmi utakipata kitabu hiki, ukienda kwa Kutub, kwa muuza vitabu anaitwa Kutub utavipata. Ukienda ndani kidogo kwa bwana anaitwa Suleiman Muhammad utavipata. Ukienda Kariakoo kule kwa bwana Nayani karibia na duka la Sanda utavipata. Kwa vitabu hivi sisi tunaviandaa kwa ajili ya kuwasaidia watu waweze kuzijua dua japo kwa kuwafafanulia katika lugha yao ya Kiswahili. Lakini pia kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha Ruqya Kombora la Mashaitani Wachawi na Kijicho. Hiki ni kitabu bora sana ambacho Muislamu hutakiwi kukikosa, hasa wale ambao kidogo wanajuajua kusoma Qur'an, basi watakiwa wawe na kitabu hiki. Ni kitabu muhimu sana, kwa sababu utakapokisoma kitabu hiki utajua mbinu za mashaitani, namna gani wanawaingia watu, lakini namna gani unaweza ukamsomea mtu ruqya, utakijua kupitia kitabu hiki. Na kitabu hiki pia kinapatikana katika hayo maduka ambayo nimekwambia, lakini pia kupitia kwangu mimi pia unaweza ukakipata. Mwisho kabisa, tupo katika kituo chetu cha Ruqya Tiba Mujarrab kilichopo Buyuni CCM Chanika, Dar es Salaam. Kituo hiki kinashughulika na masala ya ruqya, lakini pia kinashughulika na masala ya magonjwa mbalimbali. Lakini pia tuna dawa hizi nzuri sana. Kwa mfano, mkononi mwangu na dawa hii inaitwa Ruqya Fusho. Hii ni dawa muhimu sana ambayo ikiwa mtu anasumbuliwa na mashaitani akaipata dawa hii akajifusha asubuhi na jioni, biidhnillah, sio kwa uwezo wetu sisi, biidhnillah tabaraka wa taala atapona. Lakini pia kuna dawa hii inaitwa Ruqya Bab Kubwa. Dawa hii pia ni kwa ajili ya masala hayo, ikiwa mtu atajifusha asubuhi na jioni au akanywa asubuhi na jioni dawa hii, wallahi watu wengi wametumia dawa hii na wengi wamenipongeza na wengi wamekuja wanatoa shukurani zao kutokana na kupona baada ya kuwa wametumia dawa hii na baada ya kuwa wamepata visomo ambavyo tumekuwa tukiwapatia. Kwa hiyo hizi ni katika dawa ambazo sisi tunashughulika nazo. Lakini pia kuna dawa hii inaitwa uzazi. Hii ni dawa moja nzuri sana. Dawa hii hufungua mirija ya uzazi iliyoziba, huondoa uvimbe tumboni katika kizazi, kwa sababu inapelekea mwanamke anaweza asipate ujauzito kwa sababu mirija yake imeziba. Sasa kupitia dawa hii akiitumia biidhnillah, inakuwa ni sababu ya kumfungua katika uzazi wake. Lakini pia tuna dawa hii inaitwa maradhi sugu. Dawa hii ukiipata, ndugu yangu Muislamu, mtu ambaye anasumbuliwa na fangasi za damu za aina yoyote, tumia dawa hii, utakuja kuniambia. Ukitumia dawa hii, fangasi za damu za aina yoyote inakausha. Lakini pia dawa hii kwa wale watu ambao wana matatizo ya yabisi au baridi, mtu akitumia dawa hii biidhnillahi tabarak wa taala inaponesha. Lakini pia dawa hii mtu ambaye ana marali, ana typhoid, akitumia dawa hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala anapona. Lakini pia mtu mwenye presha ya kupanda ya kushuka, tumia dawa hii. Unaweza kusema presha kwani ina dawa? Naam, kwa upande wetu sisi wa dawa za kisunna na za kiasili dawa ipo. Lakini mwisho kabisa, wale wanaosumbuliwa na madonda ya tumbo, madonda ya tumbo imekuwa ni tatizo kubwa, njoo chukue dawa hii biidhnillah tabaraka wa taala utapona. Mwisho kabisa, dawa ya UTI, tatizo sugu linalowatesa kina mama, linalowatesa kina baba. Haipiti siku ila lazima utapokea simu za watu ambao wanasumbuliwa na UTI, wametumia madawa huko hayo yanayojulikana, lakini kwa bahati mbaya hawaponi. Mtu anatumia dawa, baada ya siku kadhaa tayari UTI imerudi tena. Usihangaike, dawa hii hapa. Njoo tumie dawa hizi za asili ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kupona. Lakini pia kwa faida tu na kwa ajili ya sadaka.
Mimi napenda nikimaliza nitoe sadaka kwamba wale watu wanaosumbuliwa na UTI, moja pia katika dawa muhimu sana, pendelea kunywa chai ya mchaichai, usinywe chai ya majani. Sio shekhe sasa anataka kuharibu soko la watu wengine. La, siseme usinywe kwa maana ni haramu, la, ila kwa ajili ya kuondosha ugonjwa wa UTI pendelea kunywa chai ya mchaichai. Majani ya mchaichai ni tiba moja nzuri sana ya watu ambao wanasumbuliwa na UTI. Baada ya kuyasema haya, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu wenye kusikia maneno na wenye kufuata yaliyokuwa mazuri. Watu ambao wanasibiwa na matatizo wanaweza wakatufata kupitia nambari wanazoziona hapo katika klipu yetu. Lakini pili, unaweza ukaja katika kituo chetu cha Ruqya Tiba Mujarrab kilichopo Buyuni Chanika, Dar es Salaam, kwa ajili ya matibabu mbalimbali na kwa ajili ya visomo mbalimbali. Allah tujalie katika watu wenye kusikia maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Allah tabaraka wa taala atukinge na mashaitani na atujalie tuwe salama salmin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.